Sababu kumpata Mr Blue sio safari ndogo, ilikuwa ni ngumu, lakini tulifanikisha. Ilituchukua muda wa wiki moja tu ndo tulimaliza. Ya ngoma tayari iko out, ngoma iko out tayari, so wasubirie video inakuja. Yeah, after 2 weeks video itakuwa iko out. Si tayari tushamlipa Blue pesa yote ya video pamoja na audio, lakini audio ilitugharimu milioni 3, video nayo ilitugharimu milioni 4, ndo milioni 7 jumla. Mapenzi hayajaanza leo wala kule kwenye banda za video nono, nipe yote leo leo, nipe nzima nzima nijilie leo mama.
Hey, chazi bwana, The JoFa Media na weka kambi hapa katika maeneo ya hewa bora, ndio jinsi wanavyoita mkabala kidogo tu na shule la Amity Sekondari hapa. Nakutana na Bekanize CEO wa O2 Boys Music. Vijana bwana wana mambo yao. Okay, vizuri sana. Wana ngoma yao ambayo imetrend sana ambao wanatoa na Mr Blue. Ni msanii mkongwe sana katika uimbaji wa hapa Tanzania. Nafikiri alianza mziki baadhi ya vijana ambao wamezaliwa miaka 2000 walikuwa bado wachanga sana. Kwa hiyo tunapiga nao story, wana ngoma yao tayari bado ni audio, lakini atazungumza kidogo kuhusu urefu wa safari kumpata na mpaka kuja kukamilisha kazi, japo haijakamilika 100% na kutoa video, lakini wanasema hapo mbioni. Karibu kiongozi.
Yeah.
Yeah, okay, vizuri sana. Ngoma mpya ambayo mmetoa na Mr Blue inakwenda kwa jina gani?
Wa moyoni.
Wa moyoni. Hiyo ngoma kama nilivyoisikiliza bado ni audio. Mmemwimbia mtu ambaye aliwatenda au kuna mtu ambaye mnatarajia kuwa naye au inakuwaje?
Ya hiyo historia tumeitoa. Kuna mmoja wetu kati yetu aliwahi kufanyiwa kitendo kibovu. Sasa katika mazingira ambayo tukufurahia sisi wote, kwa mwanamke alienda kwao pasina kuridhia kwake kwanza yeye mwanamke mwenyewe. Isitoshe tukaona hapana, sio kweli, hata tutengeneze kitu cha kumfurahisha yule mwanamke. Ndio maana tumetoa hiyo nyimbo ya wa moyoni.
Moyoni. Safi sana. Mmepiga mkiwa kikosi kizima cha O2 au kuna baadhi ya wengine walikuwa wapo nje kidogo?
Hatujapiga tuko wote, maana tunakuwaga watano katika O2 Boys. Mmoja wetu tayari ashaenda Ulaya, anaitwa Imaboy, yuko Ulaya sasa hivi, na waliopiga hiyo ngoma ni watu watatu. Kwa mwingine mmoja alikuwa yuko na msiba, ndio maana hakubahatika kukaa kwenye ngoma hii hapa. Kwa hiyo tulipiga watu watatu.
Watu watatu.
Ndio.
Safi sana. Bila shaka inasemekana kwamba mmepiga na gwiji hapa wa mziki hapa Tanzania, Mr Blue. Safari ya kumpata ilikuwaje?
Safari ilikuwa anza ni ngumu blaza, kwa sababu kumpata Mr Blue sio safari ndogo. Ilikuwa ni ngumu, lakini tulifanikisha kwa sababu mpambanaji wa achoki. Tukajitahidi jinsi gani tunaweza tukampata jamaa, tukafanya connection na watu wa Dizim pale Dar es Salaam. Bosi wetu akawa ameongea na mtu mmoja pale Dizim, akampea namba za Blue. Alivyompea namba za Blue, moja kwa moja wakawa wanaongea na Blue, wakamalizana, contract yote ikaisha kule ya bosi na Blue. Kisha sisi tukaenda Dizim tukaingiza masauti tu moja kwa moja.
Bila shaka iliwachukua muda gani? Miezi mingapi? Miaka mingapi? Siku ngapi kuja kukamilisha na kusemekana kwamba mambo yote yashakuwa bamba?
Ilituchukua muda wa wiki moja tu ndo tulimaliza. Tulivyofika Dizim ilikuwa ni Monday. Ya, ilikuwa ni Monday, na siku ya tatu tukaingia studio tukafanya kazi ya nyimbo ikabaki pale na mixiwa. Ndio hivyo.
Unafikiri itakapotoka ngoma itakuwa na mwamsho gani kwa wapenzi wasikilizaji pamoja na watazamaji?
Ya ngoma tayari iko out. Ngoma iko out tayari kwa sababu ilipostiwa jana. Ilipostiwa jana, sasa hivi iko out. Sasa hivi mimi tunaweza kusema mashabiki waende waangalie page yetu ya O2 Boys Music basi. Ila ngoma iko out sasa hivi.
Safi sana. Kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba mnaweza mkatoa wimbo na Mr Blue, lakini kuja kufanikisha kutoa video inakuwa si kazi rahisi. Vipi kwenu ipoje hapo? Je, itakuwa ngumu au vipi? Au tayari mmekwisha jipanga au vipi?
Ya tayari tushajiseti kutoa video, video ipo. Kama tulitoa audio, kama tuliweza kutoa audio, hata video pia tutaweza, kwa sababu tayari connection zishakwisha za video. Kwa hiyo wasubirie video inakuja. Yeah, after 2 weeks video itakuwa iko out.
Unafikiri wanaofeli nini ambacho kinawafelisha?
Wanaofeli ni kutokupambana. Unajua mpambanaji siku zote, nishasema hii kauli, hachoki. Kwa hiyo kama wewe haupambani lazima ufeli tu siku zote. Lakini kama wewe ni mpambanaji lazima utafaulu. Yeah.
Mpaka kufikia audio tu imewagharimu kiasi gani cha fedha?
Milioni.
Au unaweka nyuma? Hebu taja tu bwana.
Si tayari tushamlipa Blue pesa yote ya video pamoja na audio. Lakini audio ilitugharimu milioni 3. Video nayo ilitugharimu milioni 4, ndo milioni 7 jumla.
Eba. Milioni 7. Afu watu huku wanakula. Haya bana, noti ndefu hiyo eh. Ni hatari. Vizuri sana, fresh. Okay, nafikiri video bado hamjatoa na kitu kama hicho. Tuseme kwanza sauti mlikwenda kuzingizia DJM au?
Sauti zetu si tulianza kuingizia hapa. Baada ya kumaliza tulienda Dizim tena tukaingiza sauti zingine, kwa sababu kipindi tulimsendia sawa, tulimsendia demo kule jamaa mwenyewe, rafu yetu sisi ambao tumeifanya. Tulivyomsendia alisema kwamba ipo sawa, lakini mnatakiwa mimi niwaone. Ikabidi sisi tuende Dizim. Dizim tena tukafika studio kwake yeye, tukaimba tena. Kwa hiyo kuna sauti ambazo zilitengenezwa hapa na sauti ambazo zilitengenezwa kule Dizim. Na aliyetutengenezea hapa sio mtu mwingine, anaitwa Rabi Minister kutoka record label ya Wanandoto. Yeah.
Okay, vizuri sana. Uliona utofauti gani mazingira ya hapa na kule na jinsi kazi inavyotendeka?
Ya mazingira ya hapa na kule hakuna utofauti mkubwa sana, sema tu mjini ni mjini. Wanapokuambia kama mtu yuko vijijini na mtu anaishi mjini kuna utofauti fulani, lakini kazi inaendana na mtu anayefanya kazi yake tu basi. Ukubwa mimi niliona tu ni wale ni maproducer ambao wako juu kidogo, wana elimu na wamesomea vile vitu. So wanatuzidi sana sisi ambao tuko huku, kwa sababu sisi hatujasomea hivi vitu. Ndio.
Safi sana. Vizuri. Bana, kuna sehemu ambazo ameingiza sauti pale. Kabla yote kwanza atatupatia kapela kidogo tusikilize sauti yake kama inaendana au vyombo vilinisaidia. Haya. Come on, twende.
Mapenzi hayajaanza leo, wala kule kwenye banda za video no no. Nipe yote leo leo, nipe nzima nzima nijilie leo mama. Penzi lidumu milele, mwana wa ma, mwana wa ma. Acha wapige kelele, takulinda mama, linda mama. Penzi lidumu milele, mwana wa ma, mwana wa ma. Acha wapige kelele, takulinda mama, linda mama. I like you shake your body fire. Asante.
Okay, safi sana. Umekwenda kusikiliza sauti nyororo ikichanganyika na mwani. Haya bana. Okay, vizuri sana, tunarudi tena. Mkimaliza na Mr Blue, kuna kolabo nyingine ambazo mnazo hapa katika siku hizi ambazo kabla hatujafikia miezi ile ya sikukuu?
Ya, kuna kolabo kubwa ambayo itakuja kufunga break ya mwaka mpya. Tunakuja kufunga mwaka na kolabo sisi na Nandy. Ya, ndo kolabo ambayo ipo mezani, kwa sababu baada ya video, sababu video tutashuti mwezi huu, tunashuti video, video itakuwa iko out, mashabiki wataiona, na mwezi kesho, mwezi wa 11 video itakuwa iko, utakuwa audio nyingine out Na Nandy hapo.
Na Nandy. Kwa nini mnataka kutoka toka nje msichukue baadhi ya wasanii wa hapa hapa Kenya?
Safi, soka na kwamba tutaki wasanii wa camp, wasanii wa camp tunafanya nao, lakini tunaangalia jinsi gani tutakuza mziki wa camp. Ya, kutoa nje kimataifa tuseme kifupi.
Mle ndani mmepigwa kidogo na kibembe fulani vile.
Yeah.
Vipi Mr Blue haikumchanganya kidogo?
Hapana, kwanza Mr Blue siku ile nilivyotengeneza ile sauti pale aliniulizia, "Eh bwana, hiyo ni lugha gani?" Nikamwambia hii ni lugha ya nyumbani. Kwanza mimi nilikuwa nimeandika verse ya Kibembe tu kabisa, lakini kutokana na management yangu ilivyosema, hapana, unatakiwa uimbe Kiswahili. Mimi nikasema basi poa, lakini siwezi nikaitupa lugha yetu mbali. Nikamuulizia Blue, vipi blaza, mimi nataka niingize na lugha inaweza ikawa vipi? Yeye akaniambia kama lugha yako peace, mbona Waingereza wanaimba Kiingereza, Wahindi wanaimba Kihindi, imba lugha yako tuisikie. Nikaingiza kale kadude. Kwa hiyo niliruhusiwa na msanii mwenyewe.
Angelikataa ungeliaje?
Hapana, singeacha, singeitupa lugha yangu nyuma.
Aha.
Yeah, nataka lugha yangu iende mbele.
Eti eh?
Yeah.
Hata kipindi mtakapotoa na Nandy, kukiwa uwezekano utachomeka.
Kwanza Nandy anataka yeye aimbe Kibembe chorus.
Unafikiri itakuwa kazi rahisi?
Inaendana na management itakavyosema.
Bana. Na mimi nitafura kwanza huo mwimbo ndo nitakuwa ni nitaushobokea kinoma. Okay, safi sana bana. Kuna baadhi ya wasanii camp hapa tushazalisha wasanii ni wengi sana, lakini hawajapata chance ya kutoka nje ya kambi na kuweza kwenda kutangaza mziki wa camp hii nje ya kambi. Ni nini ambacho unawashauri?
Ya, mimi naweza nikawashauri kitu kimoja, wenyewe wawe na bidii, wawe na juhudi na wajitume, na pia wajililie sana kwa management zao. Waipambanie hii nafasi ya kwenda kutangaza mziki nje wa hapa kwetu nyumbani. Yeah.
Yeah. Wa focus zaidi sana.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Safi sana. Na kuna baadhi ya wengine wasanii wa hapa hapa kempu, lakini wanapotoka wanakwenda kuimba tuseme lugha ya kule wanakokwenda, lakini wakiwa hapa wana focus sana katika lugha ya Kibembe. Ila wakitoka kule wanakwenda kuimba lugha ya Kiswahili zaidi sana. Kama mlijaribu kuifanya lakini nyinyi mliingiza kidogo ya Kibembe. Nini sababu?
Sababu ni kutokujielewa na sababu ni kutokujikubali, kwa sababu kama wewe unaishi kempu na wewe ni Mbembe unafanya Kibembe, walisemaga Bembe to the world, na unafanya Kibembe, kwa nini sasa ukienda out unashindwa hata kutengeneza verse hata moja au maneno baadhi katika mistari yako unaotoa wewe, ukashindwa hata kuchora mistari kidogo ya Kibembe? Kwa hapo naweza nikasema kwamba ni kutokujielewa. Kutokujielewa mimi ni nani? Yeah.
Na nini sasa ambacho unawashauri?
Cha kuwashauri ni kwamba wasiitupe lugha yetu, wasitupe, watafakari, wakae chini, wawe nafikiria. Kwanza kilichofanya sasa hivi mziki wa kambini ukue sana ni lugha yetu sisi wenyewe. Kwa tukiitupa tena so kitu amazing, so vizuri zaidi. Kwa kitu ambacho mimi nawashauri ni kwamba waimbe lugha yetu ili lugha yetu na sisi isikike kwenye mataifa mengine kama hivyo.
Kwa hiyo kile kitu ambacho kinachosemekana kwamba wanatamani watu wengine sasa na baadhi ya taifa zingine zio zinazungumza Kibembe, hicho ndio ambacho mnachokihitaji zaidi.
Ndio, kwa sababu sisi tunajiforce kufanya vitu vya wengine na wenyewe wafanye vitu vyetu.
Okay, asante sana. Aha, kwa kempu hapa kuna collab nyingine ambayo mnatarajia kuja kuitoa na baadhi ya wasanii wa hapa?
Ya, kolabo zipo. Tuna kolabo na Folo, tuna kolabo na Nyago, tuna kolabo na Visimba, ndo kolabo ambazo zipo mezani sasa hivi. Ya, ndio.
Zote zitakuwa kabla hata ya masikukuu au vipi?
Hapana, sikukuu zitakuwa zishapita. Kama vile mwezi wa kwanza tarehe 10 kule ndo tunaanza hizo kolabo.
Itakuwa muda bado masuala ya Nandy yanawakaba koo kidogo.
Si unajua pesa tuna spend money blaza. Pesa ni ndefu ambayo itakayotoka hapo kwa Nandy, iliyotoka kwanza hapa kwa Blue ni ndefu. Pia tena itakayotoka kwa Nandy ni ndefu. Sawa, tulikuwa tunajipangilia kwanza. Ya, kama hivyo.
Safi sana. Mkesha wa tarehe 1 mwezi Januari 2023 hakutakuwa na kashow fulani kakuweza kucelebrate pamoja na mashabiki wenu?
Ya, si tuna show kubwa sana. Show kubwa O2 Boys na Edwin, Queen Edwin, Malkia Edwin. Tumeandaa show ya kibabe. Itakuwa ni tarehe 39 mwezi wa 12. Tunaamkia
Tarehe 1.
Januari.
Itakuwa ni hatari eh?
Ndio.
Okay, vizuri sana. Ni nini ambacho ungetaka kuambia management yako kwa kutaka kuishukuru kutokana na kazi ambayo wanaokwenda kuinua timu nzima ya O2 Boys?
Ya kwanza nitaanza kwa management yangu mimi ambayo imenifanya mimi mpaka nimuone Blue ni nani. Maana nilikuwa na ndoto za kufanya na watu kama hao, lakini nilikuwa najiulizaga nitafanyaje ili nifanye kazi na watu kama kina Blue. Nasema shout up sana kwao, big up sana, na wazidi kuwa kama jinsi wanavyofanya. Wasitutupe na wasituachilie zaidi. Kikubwa ni shukrani, lakini nawaambia management zingine wawe na mioyo kama ya management zetu sisi, kwa sababu wanaojituma ndo wanafanya kazi kubwa na wanaojituma ndo wanafaidi vingi. Ndio.
Okay, vizuri sana. Nini ambacho nawaambia mashabiki wanaokutazama sasa hivi na mashabiki wa O2 Boys Music?
Mafansi wote wa O2 Boys nawaambia hongereni sana kwanza kwa kutufuatilia zaidi, kwa kutupa msosi, kwa kutupa menyo, kwa kutupa chakula. Lakini kikubwa ambacho mimi naweza nikasema, twende kwenye page ya O2 Boys Music, to subscribe, to like na kushare na kucomment moja kwa moja. Ndio.
Okay, bana, story ilikuwa ndefu, tulikuwa tunakuja kuzungumzia kuhusu ngoma ya Wa moyoni, eh?
Wa moyoni, ya.
Wa moyoni, O2 Boys Music. Bwana, hili jina ni ngumu. O2 Boys Music.
02 Boys Music.
02. Wanasema OD. Ah?
Yeah, vijana wa OD kweli.
Vijana wa OD kweli kweli. Big up sana. Tulipiga story hapa, tulikwenda kujua kiasi cha fedha ambazo waliweza kuzitumia kipindi walifanya show na Mr Blue, na hivi tena wanaandaa na Nandy, wana show nyingine sana za kibabe ambazo watapiga tarehe 1 ya Januari. Kuna show zingine ambao wanaziandaa wakipiga, wapige na Nyago, wapige na Folo na watu wengine. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, mpenzi mkereketo wa music kambini, kwa sasa hivi hapa Camp tunasema mambo ni babam, mziki wa Camp sasa umekuwa. Umeona, eh? Kitu kama hicho. Ulikuwa na mimi Chazi, The JoFa Media. Bye bye, alamsiki.